Slow kidogo, slow kidogo. Twende, twende, twende. Usikimbie sana. Twende, twende. Twende. Mheshimiwa anapanda juu na tulimwambia apangishe sinema apangishe. Sasa anapanda hapa. Twende, twende. Twende, twende.
Slow, slow. Slow, slow.
Msimame kwa line tu msitoke.
Kaa on my left, kaa on my left. Stay on my left.
Wapi makofi? Mama Wasanga. Weka mikono juu, mikono juu.
Asante, asanteni kila mmoja. Tunamshukuru Maulana kwa kumfikisha Mheshimiwa Naibu wa Rais akiwa salama. Naomba tuketi anapomaliza mazungumzo pale ndani na baadhi ya viongozi, alafu aweze kujumuika nasi. DJ unaweza weka mziki lakini kwa sauti ya chini. Karibu tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Wale wananchi tuko pale pembeni, tuingie kabisa, tutoke kwa holding room, tuingie kabisa. Kuna nafasi chungu tele upande huu. Tuingie kabisa wananchi, tuingie kabisa.
Hapa watu wamekaa vibaya huku tena hawaoni. Wale wako nyuma wakiambiwa wakimaliza kufungua shule wakuje huku. Hebu acha niongee na Ona, weka kwanza. Sara.
Check, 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 check.
Makaya magĩkwĩha nuni makinya kuo hanuni akĩmanyithirie akĩmetithia nderu ciao cia mwena ũmwe arĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makunamĩrĩre aingĩigua ũhoro ũcio nĩainamire ngoro agĩtua matua makũrĩhĩria athuri acio akĩmera ikarai itũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmerere rĩngĩ arĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makunamĩrĩre. Gĩconoko nĩ andũ tangĩciririe Ngai andũ mangũire nĩaragũthundũra arĩa maconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makunamĩrĩre aingatire Jefitha ũina gĩconoko ona wa mũmaraya ndangĩgaya gĩthaka Ngai akĩre mbara othe magĩtukanĩrwo macokirie Jefitha na gĩtĩo kĩnene arĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makunamĩrĩre.
Ngai wa nĩkũrehe mwaki mũnabii Elija arĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ menaga mĩambari makĩrana marute magongona Ngai wa nĩekũrehe mwaki. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre.
Rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte, Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ, gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ, nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginyo ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga, ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ, no wendo waku nĩwanyitire mĩgwate, ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua, na ngĩiguithĩka nĩwagĩrĩire ngoro ĩno. Rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko, no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ, nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginyo ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga. O harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo, noho yokire kuonana na wendo waku. Ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro. Wanyũnganirie tũcunjĩ ũkĩnyũmba rĩngĩ, kĩndeithie ndũre ũtugi-inĩ waku thĩinĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ, no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginyo ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga, mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya, ona gũtuĩka ndoĩ kũmĩtĩrĩra kũ. No reke njuge mũnyaka nĩ igai rĩakwa, ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku. Ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara, we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ, nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginyo ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga.
Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira ĩ, Mwathani nĩaranjeheririe, arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ, naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ. Ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko, Ndoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Ũcio Jesu wa mama. Mũriũkia wa mahĩndĩ momũ magatũra mũkinyanĩrie na mũthondeki maũndũ mũgarũrania na mũcenjia warũgano ũgarũraga mũkombi yako banagĩre. Irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩngũkumagia. Wĩra-inĩ Ngai ageragia ndĩra kũrarĩra kũ nyarirĩka nĩ ngathĩ na ndũkĩmĩrũga kĩgacĩra. Irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩngũkumagia. Andũ aya kuona thutha waku kambatĩra ti mĩtwe yao matahũthagĩra wega ndũkeyugĩre ngemi wona andũ angĩ methĩ kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩ kwamba. Irana yotigwo ndarĩ harĩ wendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩngũkumagia. Nĩ andũ merutire gũkira na maũndũ angĩ ngoro ciao itumĩirie ironda nyingĩ amwe ao nĩ madivoci nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroragana. Irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩngũkumagia.
Asante, asante sana DJ. Asante sana DJ. Tujitayarishe wananchi kwa sababu ya kumkaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais katika kipindi kingine, lakini kwa sasa anatembea katika yale madarasa ya zamani. Tuwe watulivu tuliko tafadhali, kwa heshima. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais anayakagua yale madarasa ya kwanza kabisa ambayo wanafunzi hawa wakiyatumia mwanzoni kuingia katika madarasa haya mapya ambayo jameni tunashukuru kutokana na hazina ya CDF kuwezesha ujenzi ya kuweza kusoma bila bugdha, bila kunyeshewa wala kupata upepo ambao ama hewa ambayo sio safi. Anaendelea kuyakagua madarasa kwa sasa pamoja na baadhi ya viongozi wasimamizi wa kaunti hii ili kuhakikisha kuwa yote ambayo wameweza kuyajadili ni ya ukweli. Tuwe watulivu kabisa popote tuliko, tutaweza kuelekezwa baadaye. Asante, asante tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ni mmoja wa viongozi wachapakazi ambao hawaambiwi tu bali pia wanahakikisha kwa macho. Tumpe makofi mazuri sasa akimaliza kuondoka kwa yale madarasa. Asante sana. Kwa sasa anaupanda mti. Kwa sasa anaupanda mti kwa sababu ya kumbukizi za ufunguzi wa madarasa haya mapya. Ni mti ambao utapeana kumbukizi ya kwamba aliweza kufika eneo hili na aliweza kuhakiki kuwa shughuli ya ujenzi huu ilifanyika kwa njia ambayo ni mzuri kabisa, akiuwekea maji. Tumpe makofi tena mazuri. Ni maji ambayo yatapatia miti hii uhai. Tafadhali tupeane nafasi watoto wale wa shule hii wanaponawisha mikono. Ni watoto ambao wamepata bahati kubwa sana siku ya leo kumuosha mikono naibu wa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Makofi mazuri kwa watoto wetu. Asante sana, tupeane nafasi tafadhali ili aweze kuelekea upande mwingine wa kuweza kufungua jiwe la kumbukizi, jiwe ambalo lina maandishi tabisi yatakayoonyesha namna shule hii iliweza kufunguliwa na aliyeifungua rasmi ambaye si mwingine bali ni Mheshimiwa Naibu wa Rais akiwa ameandamana na mbunge wa eneo letu, mama yetu mpendwa Madam Mary Maingi, pamoja na kiongozi wa wengi katika bunge letu la kitaifa pale Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, pamoja na viongozi wengine. Tupeane nafasi jiwe. Makofi mazuri. Asante sana, asante Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa kutia alama hii ambayo itaishi daima dawama. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais anaelekea katika ukaguzi wa yale madarasa mapya ili aweze kuhakikisha ambayo ameweza kuambiwa ni ya ukweli ya kuwa madarasa haya yameweza kujengwa kwa hali ya kiustadi.
Aya, asante. Tafadhali tuwe watulivu. Wale tuko pale nyuma kabisa na hatumuoni Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunaweza kusonga huku kabisa ili tujae kwa kusimama badala ya kukua kule nyuma iwapo hatuoni. Wengine tunaweza zunguka hivi, wenye hatuoni bila kusukuma wanafunzi, tunaweza kuzunguka wale tuko nyuma kabisa ili tuje upande wa kulia tuweze kumuona Mheshimiwa Naibu wa Rais. Asante sana. Tafadhali yote sasa. Mheshimiwa Naibu wa Rais ataweza
Good afternoon, class. Wow, and how are you?
Asante, tuwe watulivu, tuwe watulivu tafadhali wananchi.
Thank you. Please sit down.
Tuwe watulivu, tutulie kidogo.
Sit down.
Tutulie kidogo. Kumbuka Wanamwea tuna sifa zetu za kipekee.
In a while. Yeah. Hello.
Tuwe watulivu ili Mheshimiwa Naibu wa Rais anapozungumza na wanafunzi waweze kusikizana.
How are you?
Wale tuko nje kule, tafadhali tuingie kabisa. Wale tuko main gate, tuingie kabisa na pande hiyo ingine ili tuweze kusemezewa tukiwa pale nje.
So which class is this? Which class is this? Grade 3. Wow, wow, wow. You know my name? What is the name of your visitor today? What is my name? Wow. Very good. And you know what I do?
Tuchunge tusikanyage waya tafadhali, tusiwape fundi wetu wa mitambo kazi ngumu.
You don't know what I do? You know what I do?
Tuchunge tusikanyage waya.
Am I a teacher, a doctor?
Asante. Wale tuko jukwani tuweke simu zetu vibration mode.
What do I do? You don't know.
Wengine sote tuweke simu zetu vibration mode.
Yes?
Na kila mmoja chunga mtoto wako, chunga mzigo wako.
What do I do? Yes? Yes?
Najua hakuna yeyote ambaye ako na nia yeyote hapa, lakini tuchunge kila kitu tuko nacho.
What do I do?
Ukiwa na mtoto mdogo, simama mahali pa watoto, usije ukamuumiza mtoto.
Very good. We have come to see your school, and we are here with your member of parliament.
Kumbuka leo ni siku ya kuwapa motisha vijana na vikundi vya kina mama, siku ambayo ni ya kipekee, siku ambayo Mheshimiwa Naibu wa Rais ameichagua kwa sababu ya kuwapa nguvu, ama kwa lugha ya Kimombo
You know your member of parliament? What is her name? What is the name of your member of parliament? From where?
You don't know our MP.
empowerment, vikundi vya vijana wetu pamoja na vikundi vya kina mama.
You don't know her name? Somebody is pointing at you. Yes? Who wants to try? The member for parliament from where? It's called Mary Maingi. This is her. And this one is called Wangui Ngirici. She also comes from this area. We come to see you. We wish you well. The government is doing all it can to make sure you have enough teachers, you have enough facilities, and we wish you well because you're very important to us as children of Kenya. The things that we are doing today as adults, you are the people who will take over from us. So you must work hard, obey your teachers, and obey your parents. Will you do that? Will you do your homework? Will you obey your teachers? Will you obey your parents? If you do that, God will bless you and you will be great people, all of you. Right? Thank you very much. We wish you all the best. What subject did you study today? Mwalimu, what were you teaching?
I was teaching them Kiswahili. Nilikuwa nawafunza somo la Kiswahili.
Mlikuwa mnasomeshwa Kiswahili? Mada ya leo ilikuwa nini?
Mada ya leo ilikuwa vitenzi.
Tusomeshe dakika mbili alafu tutoke. Sawa. Acha niketi somewhere. Let me sit here.
Yes.
Let me sit here, there's a boy and a girl. Good, where there's a boy and a girl.
You sit at the center. Yes. Like that.
Wow.
Yes. Continue, teacher.
Good. Mwalimu, endelea.
Yes. Haya.
Vitenzi.
Hamjambo wanafunzi?
Ya leo tunasoma nini? Vitenzi. Ati tunasoma nini? Vitenzi ni maneno yanayoonyesha vitendo. Ni maneno yanayoonyesha nini? Vitendo. Mwalimu anafanya nini? Kwa hivyo tuna kitenzi ruka. Tuna kitenzi nini? Ruka. Mwalimu anafanya nini? Kwa hivyo kuna kitenzi ruka. Mwalimu ameketi. Mwalimu amefanya nini? Kwa hivyo tuna kitenzi keti. Tuna kitenzi nini? Keti. Sawa sawa. Mwalimu anaandika. Mwalimu anafanya nini? Tuna kitenzi nini? Andika. Tuna kitenzi andika. Tuna kitenzi nini? Andika. Mwalimu anasoma. Mwalimu anafanya nini? Mwalimu anafanya nini? Anasoma. Haya, tuandike vitenzi vyetu. Kitenzi cha kwanza ni keti. Kitenzi cha kwanza ni keti. Tunaandika kwenye vitabu vyetu, eh? Tuandike. Andika, andika, andika. Kitenzi cha kwanza ni keti. Kitenzi cha pili ni andika. Kitenzi cha tatu ni soma. Na kitenzi cha mwisho ambacho tutasoma leo ni cheka. Ni nini? Cheka. Umeandika hivyo vitenzi? Umeandika hivyo vitenzi? Ah, vizuri.
Asanteni sana. Thank you, mwalimu. God bless you. Thank you very much. Kwaherini. Asante sana. Karibu, asanteni.
Asante, asante sana, asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Asante, tutaendelea, tutaendelea, msitie shaka, tutaendelea. Asante. Tafadhali kila mmoja tusimame wima, na waliovalia kofia ambazo sio rasmi tutoe, kwa sababu ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Studio.
Bado tumesimama, wacha tuongozwe kwa maombi naye Archdeacon Simon Macharia. Tafadhali tuweke akili zetu mbele ya Mungu.
Ambako umekusanyisha kila mmoja na mwingine katika hii shule la msingi ya Wang'uru, ikiwemo wananchi na vikundi mbalimbali. E Baba yetu Mwenyezi Mungu, tunaikabidhi hii serikali yetu na taifa yetu kwa jumla mikononi mwako, ikiwemo mtukufu Rais wa Jamhuri ya Kenya Samoei Arap Ruto na pia makamu wake wa Rais Kithure Kindiki ambaye tuko na yeye siku ya leo, na ni kwa ajili wakaweze kudumisha amani, umoja na udugu katika taifa letu na pia kupigana na ukabila. E Mwenyezi Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako, ikiwemo mbunge wetu wa Mwea Mheshimiwa Milly Maingi ambaye ametuletea hii maendeleo ya ujenzi wa hii shule pamoja na rais wetu. Mungu kabariki uongozi wa tabaka mbalimbali na pia ukadumishe amani kwa watu wote. Tunaomba ukaweze kutupea mwanzo mwema, katikati na pia utamatisho mwema. Na katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tuseme amen.
Asante kwa walio na nafasi ya kuketi, tafadhali tuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, Mheshimiwa kiongozi wa wengi katika Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa mbunge wa eneo hili Madam Mary Maingi, viongozi mbalimbali wa kitaifa na wa mashinani, viongozi wa halmashauri ya shule yetu pamoja na shule jirani zilizoko katika eneo bunge hili, wasimamizi wa usalama ambao wote mumefika, mabibi na mabwana. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, tukikukaribisha katika eneo hili la Mwea Mashariki na kuomba nikukaribishe katika kipindi kifupi cha burudani ambacho utapakuliwa na watoto wa shule hii wakisema karibu tena sana na asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibuni sana wanafunzi wetu.
Naam, si wengine ni sisi wana Wang'uru na shairi lenye mada asante Baba Kindiki. Makinika. Twakushukuru Baba Kindiki, haja kututimizia, pesa kututegea, madarasa kujengwa, japo idara mingi bado ulitukumbuka. Pongezi Baba Kindiki, kazi nzuri waifanya. Twakushukuru mbunge wetu kwa mipango thabiti, fedha ulipewa nawe ukazipangia vyema, madarasa ya kisasa Mwea nzima vinywa wazi. Pongezi Baba Kindiki, kazi nzuri waifanya. Japo mahitaji ni mengi, twakuomba usichoke. Uwanja twahitaji, talanta tuzikuze, ofisi za kisasa ziambatane na madarasa. Pongezi Baba Kindiki, kazi nzuri waifanya. Tamati tumefika, ahadi sasa twaweka, tutasoma kwa hakika, kileleni tutafika. Wazazi wetu twaomba, mikono tushikeni. Pongezi Baba Kindiki, kazi nzuri waifanya. Shabash.
Asante, tutawapa nafasi baadaye, lakini nenda mumsalimie Mheshimiwa Naibu wa Rais. Makofi mazuri wazazi kwa sababu ya watoto hawa wazuri. Asante Kimbimbi Women Group, Kimbimbi Ukweli Group, popote mlipo kwa haraka kidogo. Kimbimbi Ukweli Group, tafadhali kwa haraka kidogo tuwape nafasi wajongee.
Asante, wakiendelea kumsalimia Mheshimiwa Naibu wa Rais. Studio, tupe kibao tukiwasubiri Kimbimbi Women Group. Studio, nafasi iliyoje jameni, wameweza kuguza mkono wa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Makofi mazuri. Asante, kitakuwa ni kipindi kifupi mno Mheshimiwa Naibu wa Rais. Hawa ni kina mama wa Kimbimbi Ukweli Group wakikutumbuiza kwa kifupi mno.
Haya, harakisheni, harakisheni, harakisheni. Sawa. Karibu sana naibu wa rais, karibu sana. Naibu wa rais, tunakupenda sana. Uko karibu hapa sana, karibu mulima. Hey! Naibu wa rais sana, uko karibu Mwea. Tumekukaribisha. Unipe haefa. Sana, uko karibu hapa. Hey! Huyu ni muheshi wetu. Tunamuita Mere. Angalia maendeleo. Hey! Naibu wa karibu sana. Ate karibu sana. Wangui Wangerese karibu sana. Wangui Wangerese nana Mere uko chonjo. Umetuitia hawae. Na karibu mulima. Na karibu kabisa. Wewe yo mere mainge ngowe katia. Ate wewe yo mere mainge ngowe katia. Ndoya ngowe katere, ngowe katere, ngowekera ngatheti-inĩ mũthomage. Njoria wega ũyũ wa Kindiki ngũwĩka atĩa? Njuge ngũwĩka atĩrĩ, ngũwĩka atĩrĩ, ngũwĩkĩra FB tũchatage. Naguo wega ũyũ wa Icũng'wa ngũwĩka atĩa?
Asante, asante. Makofi mazuri, makofi mazuri. Asante kina mama, makofi mazuri jameni kwao. Asante, tusije tukamaliza utamu, tusije tukamaliza utamu na bado siku ni mbichi. Asante sana. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais, unikubalie nimualike mbunge wa eneo hili Mama Mary Maingi akukaribishe rasmi.
Tumeuona mkono wake.
Wanamwea hoi! Wanamwea hoi! Deputy President tunaye hatuna? Tuna Deputy President tuna hatuna? Anaitwa nani? Mnampenda hampendi? Makofi kwa Deputy President tafadhali. Deputy President, yangu ni machache leo kwa sababu najua uko na mkutano ingine Nairobi at 4. Nitaongea tu juu ya KEMRI yetu, tafadhali tuongezee pesa tuunde hiyo KEMRI. Nitaongea juu ya mchele wetu, tupatie kutoka mpunga 85 shillings per kilo, tuongezee iende 100 shillings.
Zile mabarabara zinakuanga kwa maeka. Tafadhali, najua bajeti iko kuu, lakini anzia na 2 wards only, moja ya East, ingine ya West, na next year ufanye ingine East na hivyo tukiendelea hivyo come 2027 utakuwa umemaliza, si ndio? Nitaongea juu ya mabarabara. Nataka nikushukuru sana kwa sababu najua umeshughulikia mabarabara yetu sana. Nimekuwa nikikusumbua. Hii barabara ya Muthigiti Karira Kioria, hiyo barabara najua contractor amerudi, lakini anaenda polepole sana. Karira Bridge najua anagojea maji iende chini. Tunataka tukushukuru sana na Bwana Rais wetu, mtukufu Rais wetu, kwa sababu contractor anagojea maji iende chini ndio aude hiyo daraja. So very soon we'll be having the Karira Bridge fixed. Lakini nakuuliza, najua tuko na mashida sana hapa Mwea. Mwea we are a bit left behind. Tuko na 8 wards. Mabarabara yetu ya Maram iko baya bovu. Baya bovu. Nakuuliza uniongezee hata kama ni 200 million. 100 million ya Mwea West, 100 million ya Mwea East. Na hiyo nitatengeneza mabarabara kwa Maram. Bwana mtukufu naibu wa rais, kuna barabara ingine imesumbua sisi sana ya kutoka Kembembe inaelekea Kajiji Togonye PI. Hiyo barabara ni kisirani. Kukiwa na mvua haipitiki. Kama hakuna mvua haipitiki juu ya vumbi. Tafadhali tunakuuliza tutengeneze hiyo barabara. Tunakuuliza, tuko na TVET hapa. TVET hiyo tukichukua, nikiingia kwa ofisi ilikuwa na wanafunzi 40. Right now niko na over 700 students kwa Gathigiriri. Mwea TVET iko na over 700 people. Na kuuliza tusaidie kwa hiyo TVET na classes, na vile vile unaweza kutusaidia kwa hiyo TVET. Asanteni sana. Nataka nimwalike Deputy President akuje aongee na watu wake. Deputy President, uko karibu sana.
Hi, hi, hi.
Hai, haya muriega. Mwea hai. Kirinyaga hai. Muriega. Nimukenete? Ta njoniai na moko kana nimukenete? Wa. Ai, ai, si mungetoa hii mahema tuone hii mikono ni mingi sana hii mikono. Na naona watu wako kwa mahema huko. Hebu nionyesheni kwa mkono tena. Wa. What? Wacha nishukuru Mary Maingi, mheshimiwa wetu wa Mwea, kwa kutengeneza mkutano mzuri wa watu wetu wa Mwea, watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Si hapa kuna watu wa, kila mtu hapa ni mtu ya biashara hii ya chini ya chini. Wengine wanauza mchele, si namna hiyo? Wengine wanauza maembe, wengine ni bodaboda, wengine ni mama mboga. Siku ile tunaomba kura, si tulifika hapa Mwea, tuliongea mambo ya mama mboga, tuliongea mambo ya bodaboda. Sasa tumekuja hapa kwa sababu hatutaki kungojea mpaka siku ingine ya campaign, ati saa hiyo ndio tunakuja hapa kutafutia bodaboda reflector, kupatia mama mboga sijui nini apron. Tunataka tutembee na hao saa hii wakati hakuna uchaguzi, ndio siku ya uchaguzi ikifika tuwe timu moja na hakutakuwa na mambo mengi. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Niko hapa na tumekuja timu yetu. Mnajua hapa Kirinyaga tuko na waheshimiwa wengine, kuna wengine wameomba apology, lakini tuko na mbunge wa Kirinyaga Central hapa. Juzi nimekuwa pale Ndia, Mheshimiwa Ndia pia ameomba apology kwa sababu mimi nitakuwa Ndia Jumatatu, so anatengeneza ground. Mheshimiwa huyu unaona hapa Gitari wa Kirinyaga Central, Mungu akinijalia Saturday nitakuwa Kirinyaga Central. So we are good. Na sisi saa hii tumesema ni siku, ni wakati wa kazi. Kuna watu wanataka kutuweka kwa siasa, ati tupige siasa kutoka uchaguzi mpaka uchaguzi ule mwingine. Mwaka wa kwanza siasa, wa pili siasa, wa tatu siasa, wa nne siasa, mwaka wa tano siasa. Jamani, mnataka tufanye siasa kila siku? Si lazima tushughulikie mambo ya maendeleo? Mimi nataka niseme hivi ya kwamba siku ile tunaomba kura, tulisema ya kwamba kuna mambo ambayo siku hiyo ya kiuchumi ilikuwa ngumu kidogo. Wale, kwa sababu nyinyi ni wanabiashara, mnajua ya kwamba bei ya unga wa ugali ilikuwa 230, 240, 250. Tumeiteremsha kiasi, lakini bado haijafika mahali tunataka ifike. But we have a report that 2 years later bei ya unga imeteremka kidogo, imekuja 150 hapo, lakini tunataka kuisukuma iteremuke ikuje 100 kwenda chini. Si namna hiyo? Na mimi nawahakikishia ile wakati umebaki tutaiteremsha hata zaidi. Petroli ilikuwa 165, no, ilikuwa 217, tumeileta 165, lakini bado tungetaka petroli iendelee kuteremka, na kila mwezi siku hizi mnaona petroli inateremka shilingi 5, shilingi 3, shilingi 2. Tumeitoa 217, sasa imekuja 165, 166, na bado tunakazana iteremke zaidi. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, ilikuwa weak, na unajua kwa wale ambao tunanunua mali mali kutoka China na mali ingine, kama shilingi iko weak, wale wanaleta ile mali wanatumia pesa mingi ya Kenya ndio wapate dola ya kulipia ile vitu. Kwa hivyo ile bidhaa ikifika hapa kwetu Ngurubani itakuwa bei ghali, kwa sababu wale wanaleta kutoka nje wametumia shilingi mingi ya Kenya ndio wapate dola moja ili walete container kutoka ng'ambo. Kwa hivyo tumeteremusha na tumeweka nguvu shilingi ya Kenya kiasi. Ile dola moja, wakati William Ruto amechaguliwa kama rais, dola moja ilikuwa inagharimu shilingi ya Kenya 167, 165. Leo hii kwa zaidi ya mwaka mmoja dola haijawahi pita 130 kwa shilingi, iko 128, 127, 129. Tungetaka kuiteremsha zaidi ili shilingi ya Kenya iwe na nguvu kidogo zaidi, ili wananchi wasiumie na gharama ya maisha. The cost of living will come down when the shilling is strong. Hiyo ndio biashara tunang'ang'ana nayo. Najua nyinyi hapa ni watu ya mpunga, ni wakulima wa mpunga, na najua kuna kazi ambayo bado hatujatimiza mambo ya mpunga, na tuko njiani. Tumeng'ang'ana na kahawa, tumefika mahali. Tumeng'ang'ana na majani chai ambayo inakuzwa sehemu za juu za kaunti hii yetu ya Kirinyaga na kaunti nyingi za Central, na kahawa sasa ambayo tuliikuta ati inatoka shilingi 50, shilingi 60 2022, tumeipandisha, na sasa mkulima kwa kilo moja anapata shilingi 120, 130, 140, inasonga ikielekea 150 kwa kilo. Tumeng'ang'ana kiasi. Majani chai ilikuwa shilingi 44, tumeisongesha kiasi, imefika 64 shillings a kilo, tunataka ifike 100 kwa kilo. Mambo pia ya maziwa, 2022 wakati rais anashika usukani, maziwa ilikuwa inanunuliwa shilingi 33, 34. Tumeisongesha kiasi. KCC inatunulia na shilingi 50 kwa sasa, lakini bado tunajaribu kuisongesha juu ifike 60 ama 70 kwa sababu inawezekana. Mambo ya mpunga, najua kwa sasa kilo moja mnanunua na 85 na hiyo iko kidogo. Kwa hivyo tunang'ang'ana tuiongeze ifike 90 na ifike 100. And I want to assure you we will increase the price of rice per kilo from the current 85 to 100 shillings, because that is what will give the farmer minimum guaranteed return kwa mambo ya mchele. Kwa hivyo hiyo mambo ya kung'ang'ana na uchumi ndio unaona tunasukumana nayo. Wakati William Ruto amechaguliwa kuwa rais, mbolea ambao wakulima wengi wanatumia mbolea kukuza mimea yao. Mbolea ilikuwa 7,000 kwa mfuko moja wa kilo 50. Sasa hivi imeteremuka, imetoka 7,000 ni 2,500 kupitia ruzuku ya serikali through government subsidies. Kwa hivyo hiyo ndio kazi tumekuwa tung'ang'ana nayo. Inflation ikuje chini kidogo. Inflation per month was around 9.6%, sasa tumeleta 3%. Kwa ufupi, tuko na kibarua cha ziada cha kusukumana na mambo ya uchumi na gharama ya maisha ili tupunguzie mwananchi aliye chini mashinani uchungu wa kubebana na gharama ya maisha. Nimewaambia mahali tumetoa unga wa ugali na mahali imefika, na nimesema tutaendelea kuisukuma iteremke zaidi. Nimewaambia vile tumeng'ang'ana na kahawa bei ipande kidogo na majani chai, na sasa hivi tunaangazia mpunga ili pia wakulima wa mpunga wapate mapato zaidi, kwa sababu wakati wa kampeni tumesema tungetaka kuweka pesa zaidi katika mfuko wa mwananchi, na hiyo kazi hatukusema tutafanya na wiki moja ama mwezi moja ama mwaka moja. Hiyo ni contract ya 5 years, na sisi tunajua 2027 wakati wa kura, wakati wa campaign, tuko na mtihani. Tutaulizwa tulisema hii tumefikisha, tutasema tumefikisha wapi. Na ule kiongozi ambaye hana jibu, awe MCA, awe mbunge, awe governor, senator, women rep, hata rais, kama hakuna jibu ni PO Box home. Nema kana tema. Neguo kana teguo. Kwa hivyo sisi ukiona vile tumekazana ni kwa sababu tunajua tuko na mtihani hapo mbele. And we are trying our best. I have already told you what we are doing to manage macroeconomic stability and reduce the cost of living to the people of Kenya, especially those at the bottom of the economic pyramid. Vile vile, mnajua ya kwamba hapa Mwea mambo ya stima iko kidogo, si namna hiyo? Juzi tumeanza rural electrification ya kuongeza idadi ya nyumba ambazo ziko na stima, lakini mheshimiwa wenu ameniambia ya kwamba na ameambia rais ya kwamba hiyo pesa tumetoa 476 million haitoshi kwa sababu sehemu hii ya Kirinyaga, kwa sababu hiyo 476 million ni akaunti mzima ya Kirinyaga, na hapa Mwea ndio constituency ile kubwa, na kidogo imewachwa nyuma kidogo. Kwa hivyo serikali ya Kenya itaongeza milioni 200 zaidi ili kuinua mambo ya stima hapa Mwea na hapa Kirinyaga, kuhakikisha kwamba tumeongeza idadi ya manyumba. Haijalishi nyumba yako ni aina gani. Stima sio starehe ya matajiri peke yao, kila mwananchi anahitaji stima. Vile vile, kwa sababu nimesema report card ya mahali tumefikisha after 2 years, na tuna safari ingine ya 2.5 years. Tunajua ya kwamba kwa sababu ya zile changamoto tulikuwa nazo za uchumi, barabara zetu zilikuwa zimekwama, na niko na list, hakuna haja nirudie, niko na list ya barabara za Mwea hapa ambazo zimekwama.
Zingine contractor wamerudi tu kama wiki mbili tatu imepita. Niko na habari nzuri kwa watu wa Mwea na watu wa Kirinyaga. Mungu ametujalia kwa sababu uchumi umeanza kudhibitika kidogo. Sasa tuko na pesa za kukwamua, kujenga na kukamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama Kirinyaga, Central hii yetu na Kenya mzima. Na hizo barabara tutazikwamisha, tutazikwamua, tuzijenge, tuzikamilishe kabla ya uchaguzi ujao. Mnanisikia? Mnanisikia? So tunajua umuhimu wa barabara na tunajua tusipojenga barabara tunajua nini inatokea pale, si namna hiyo? Kwa hivyo hiyo kazi ndio tunasukumana nayo tuhakikishe ya kwamba hizo barabara zimejengwa. Vile vile tulisema ya kwamba tulikuwa tumeahidi pia hawa wanabiashara wadogo wadogo, wanabiashara ambao ni wachuuzi, hawkers, mama mboga, watu ya biashara ndogo ndogo, wakiwemo watu ya bodaboda. Tukasema wale ambao wanafanya biashara yao huku chini mashinani hawana masoko ya kisasa ya kuuzia bidhaa zao mahali kuna heshima. Mama mboga anapigwa na jua, mama mboga anapigwa na vumbi, mama mboga anapigwa na mvua, jua na vumbi, na vile vile anahatarisha maisha yake akiuza kando ya barabara kwa magari. Na ndio umeona tumeanza program across Kenya ya kujenga masoko ya kisasa. Hapa Mwea tuko na soko kadhaa, hapa Ngurubani, pale Kimbimbi, iko ingine Kivingoti, iko ya Kagio, iko kila mahali katika constituency zetu. Kenya mzima tuko na soko 400 ambazo zitakuwa na vifaa vya kisasa, mahali ya wanabiashara wale wako pale kufanyia mikutano yao, boardroom, mahali ya kina mama wale wanauza pale, mama mboga wako na watoto wadogo, kuna room hapo, special room ya kunyonyeshea watoto wao na wanarudi kwa biashara yao haraka haraka. Iko ICT hub kwa wanaume na vijana ambao wanataka kuingia kwa mtandao kutafuta biashara. Serikali itaweka hiyo ICT hub, inunue kompyuta, iweke internet. Kazi ya wanabiashara ni kutumia hizo facilities. I want to promise you, nitafanya safari mingi Mungu akinijalia kuja kuzindua hizo masoko, na hatuwezi kungojea ati mpaka 2027 kwa sababu tunajua tusipofanya hivyo sasa wananchi watatuletea kesi huko mbele na hatutawezana na hiyo kesi. Eh? Nimurajigua? Nimurajigua? Kwa hivyo mimi watu yangu ya Mwea na watu ya Kirinyaga, we understand the importance of those of us in government of working hard every day. Lakini kuna watu wanatuambia maneno ya siasa, ati tupige siasa Jumatatu, Jumanne siasa, Januari siasa, Disemba siasa. Lakini sisi tunaona tukiingia hiyo laini tutapotea. Tungeomba sisi zote twende wera, vile mwanzilishi wa taifa letu la Kenya Mzee Kenyatta alituambia uhuru na kazi, akasema ya kwamba kila mtu aende shamba, mwingine aende barabara, aende biashara, tusukume gurudumu ya taifa, tujenge nchi yetu. Siku ya siasa ikifika, tutamenyana wakati wa kampeni na wakati wa siasa. Lakini sasa ni wera, ni wera, si wera, ni wera, si wera. Tung'ang'ane na kazi. Jumatatu kazi, si namna hiyo? Jumanne wera, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili kanisa na wera. Ama namna gani? That is our focus. Na sisi we don't want to be dragged into pettiness. Sisi sio watu ati wa kuanza siasa mpya hapa ya matusi, viongozi wanashindana nani anatusi mwingine zaidi ya ule mwingine. We don't have that time. We are men on a mission, men at work, very focused. Na sio ati tunaogopa siasa. Siku ya siasa kila mtu atoe report card yake, aseme mimi nilikuwa kazi fulani Miaka ngapi? Hii ndio kazi nimefanya. Mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kukuja hapa Kirinyaga, nasikia mahali barabara imekwama, narudi Nairobi, natafuta waziri na PS wa barabara na kuamua barabara. Nasikia kuna hapa feeder roads za rais, ile feeder roads inaingia huko kwa mashamba ya mpunga, nimesikia imezoroteka, naenda Nairobi kutafuta pesa kuja kutengeneza hizo barabara. Hiyo ndio kazi yangu. Kazi yangu ni kuja hapa nijue rais amepromise hapa masoko ya kisasa, nijue yamefika wapi, nijue nini imebaki, niende huko nitafutie watu ya Kirinyaga, watu ya Mwea, hiyo miradi ikamilike. Tukikuja hapa na rais anakuja kufungua miradi ambayo imekamilika, ama namna gani? That is my job as deputy president. Na hiyo kazi nitaifanya kwa bidii, my friend. I will work so hard. Hakuna kulala. Ndio nimesikia in the next 3 days niko hapa Kirinyaga. In the next sijui one week niko hapa. Na mimi pia nitaenda the other parts of Kenya. Kwa sababu Kenya yetu ni moja. Si Kenya yetu ni moja? Si kuna watu ya Central Kenya wanaishi mahali kwingine huko? Hata huko Lamu, mimi nilikuwa minister wa security. Nimeenda pale Lamu nikakuta nusu ya hiyo county ni watu ambao asili yao walitoka huku kwetu. Kwa hivyo Kenya ni moja, we are one country. Na hata huku kuna watu kutoka sehemu zingine wanaishi huku. So tutang'ang'ana na hiyo kazi, tusukume hiyo mambo ya barabara, stima, mambo ya masoko. Na sasa leo tuko hapa kusherekea hii shule ambaye kupitia mheshimiwa wetu Mary Maingi tumetoa watoto ambao walikuwa wanasomea mahali pachafu. Sasa madarasa yamepatikana, madarasa ya kisasa. Wapi makofi ya mheshimiwa? Na mimi nimesikia mwalimu amesema mnahitaji madarasa zaidi, mnahitaji administration block na pia mnahitaji perimeter wall. Mimi naenda Nairobi kutafuta hizo vitu nilete hapa, kesi yangu na watu ya hapa ifungue. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ama mnatakaje nyinyi wa watu ya Mwea? Sio ndio kazi? Sio ndio job? Kila mtu akazane na yake. CMP ako na kazi yake, CMC ako na yake, governor na women rep na senator, rais na deputy wako na kazi yao. So hapo ndio tuko. And those who are inviting us for a competition, we are not available because we are busy and the work is a lot. We have no time to waste in useless competition. We are racing against time. We have 2.5 years left, and we want to account for every day, every week, every month for the next 2.5 years, because that is what will count before the people of Kenya. Hii mashindano mengine, we are not available. Ule anataka kufanya mkutano yake ya uchochezi na kuchochea wananchi na kuchochea sijui akina mama vijana, haendelee. Sisi hatuko kwa hiyo space. We are not available. Karibu niweke kibao hapa inasoma men at work hapa hapa nyuma ya mgongo hapa, ndio hao watu waelewe tuko serious. We don't have time. We are competing against the manifesto. Ile competition, ile mashindano tuko nayo ni ile promises. Mambo ya kahawa tumeanza kupata jibu. Mambo ya majani chai, we are on course. Barabara tumepata pesa. Sasa in another one year pressure ya barabara itakuwa imepungua. So tumebakisha mambo ya mpunga, bei ya mchele hapo na mambo ingine, feeder roads, tumalize shule kama hii, tufanye mambo ingine ya stima. 2022 27 tutakuwa tunatembea huku kama malaika. Niko niendelee nisiendelee? Niendelee kusukuma biashara ya kazi, niende kusukuma mambo ya Kirinyaga na mambo ya Mwea, tusongeshe Mwea yetu mbele. Yeah, so those who want us to politic, we are not available. And not because we cannot politic, it's because this is not the time. Na sisi tumesoma maandiko matakatifu yamesema kila kitu iko na msimu yake. Si namna hiyo? So ikifika siku hiyo ya siasa tutafanya mambo ya siasa. Kwa sasa tuko focus. Na leo tuko hapa kwa sababu Tuliahidi kusafiri pamoja na wanabiashara wadogo wadogo, na tumekuja hapa hata hao ni wananchi, hata hao ni wananchi. Kwa hivyo tumesikia, nimepata network, usijali, tapangana tu namna hii namna hii namna hii, si namna hiyo? Bas, kwa hivyo mimi nataka sitaki kuzidi hapo, nataka niseme ya kwamba siku ya leo vile vikundi ambavyo labda nasikia Mwea iko na vikundi mingi, so I want the member of parliament to organize another empowerment forums in future, the other groups that will not be covered by today's forum. And we are ready, we'll try our best. We want to support each other as a country so that we empower people, citizens of Kenya, to build their country. So leo wale ambao wako hapa kuna vile tumekuja, wale hawako hapa tutapanga siku hiyo ingine. Kwa hivyo nataka nisimame hapo. Kuna mtu mmoja wawili nataka wasalamiane dakika moja moja, alafu tutafute pesa ya kusaidia hao wanabiashara ambao wako hapa. Si namna hiyo? Mungetaka nirudi tena hapa Mwea? Nirudi tena? Ya ukweli? Nirudi hapa Mwea? Wacha nione kwa mkono wale wanasema nirudi hapa. Ya pili, kwa sababu nimesema kazi ya Deputy President ni kufuatilia commitment ya serikali kukuamua ikiwa ready, baadaye rais anakuja kufungua. Mungetaka nikisukuma hiyo mambo na hiyo miradi ikiwa complete ya barabara na stima, mungetaka niite rais akuje hapa? Nikaribishe rais? Hebu nione wale wanasema rais amekaribishwa hapa. I think this is good. Hii ni mzuri. Unajua hii ni mzuri. Turudi na yeye. Ni umrenda. Haya, thank you muno, thank you. Bas, wacha sasa dakika mbili mbili tu, kuna viongozi wawili hapa watatu waseme jambo alafu tumalize. Hawataongea sana. Wapi mbunge wa Kirinyaga Central aonekane? Mbunge wa Kirinyaga Central. Give me one mic. Huyo etawa Gachoki Gitari, wapi nduru yake? Salam.
Asante sana Your Excellency, sababu hapa ni kwa jirani wangu, niko na mawili peke yake. Watu wa Mwea wamesuffer for a long time. Wakati tuta constitute IEBC, tafadhali naomba Your Excellency tujaribu Mwea ipate two constituencies. Number two, Bwana Deputy President, hawa ni akina mama na hawa ndio unajua wanatupeanga date na wana keep date, wame keep date ya 2027, si ndio mama? Next time ukirudi, kuna vijana wanatusaidia sana, wanaitwa vijana wa bodaboda. Tufanye forum yao. Mungu awabariki na wapenda sana.
Thank you very much. Wacha sasa niite Wangui Ngirici aseme jambo. Ala.
Asante sana, asante sana. Wana Mwea oye! Wamama oye! Asanteni, asanteni. Thank you very much. Your Excellency, the Deputy President, MP wetu wa huku Mwea, MP wa Kirinyaga Central, andũ mitũ ma Mwea mũrĩ ega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nionyesheni kwa ishara ya mkono mmefurahi, nionyesheni kabisa kabisa. Thank you very much. Asanteni sana. Your Excellency, our vijana, they are very happy. Umewaambia utakuja siku yao. Na mimi ningeomba hawa vijana, kuna wakati walikuja wakapewa license na serikali kuu hizi za kuendesha bodaboda. Pia walikuja wakawezeshwa na serikali kuu wakaweza hata kupata ile insurance ile ya bei kidogo. Naomba tena mkuje muwafanyie function na muweze kuwapatia watu wa NYS wawafundishe, muwalipie license waweze kuwa na license zao.
Hiyo ingine pia, wacha niombe Your Excellency, katika hii town yetu kuna huku Ngurubani town ni mahali ambapo nilizaliwa and I've been brought up here. Hii shule ni baby sister ya ile shule nilisoma. Hawa watu kuna mahali tulitengenezewa barabara huku kwetu Ngurubani town na zikaenda mahali zikakwama. Mimi naomba serikali saa hii, because you're here, Your Excellency, kujeni mtumalizie, because this town ya Mwea ndio inakuanga na the highest GDP katika Kirinyaga County and in Central Province. Ile ingine ningependa niombe Your Excellency ni kwamba kuna ile barabara ya South Ngariama. Hiyo barabara niliweza nikalima wakati nilikuwa na uwezo wa kwenda kulima huko, lakini kwa sasa hiyo barabara ni kama imekwama. Tafadhalini tutumanieni iende ilimwe, ndio hao watu wafurahie, hata wakitembea wasikie wako ndani ya serikali, ama namna gani? Finally, ya mwisho, mimi nimetumwa nikikaa chini pale, kuna mahali inaitwa Wamumu Ward hapa. Hizo feeder roads ni mbaya sana. Watu wanalipishwa gunia moja ya mchele kutoka kwa shamba kupeleka kwa barabara wanalipishwa 1000. Lakini tukitengenezewa hiyo barabara, hiyo gunia moja hata mtu anaweza jibebea na baiskeli. So tunaomba tafadhali utusaidie ndio hiyo barabara zitengenezwe huko, si ndio? Ni murakena? Ni mwakena? Kile ndamwĩrire Kindiki nĩ agoka. Kithete wayo. Ũrĩa kuga atĩ we nũ? Ũrĩa kuga atĩ we nũ? Na niĩ Wangũi kanyu nũgamĩte o ni inyuĩ na nũmanĩrĩre ni inyuĩ na ndĩrenda ithuĩ tũrute wĩra na ndamwĩrire gũtĩna siasa ũmũthĩ, gũtĩna siasa next year. Kwanza tufanye kazi, baada ya kazi kila mtu na scorecard yake, ama namna gani? Si ndio hiyo? Asanteni sana, Bwana wabariki na wapenda. Ndi mwendete muno.
Sasa huyu msichana wetu wa hapa nyumbani Wangui Ngirici amesema kwa sababu leo tumehusika na mambo ya kina mama, ametuambia tufanyie hawa wanaume wa bodaboda siku yao, si namna hiyo? Wewe tengeneza siku next month, nitarudi hapa tumalizane na hawa watu.
Asante sana.
Vile vile amesema ile mambo ingine amesema ya license zao, it can be the same day. We bring NYS and everybody else, NITA, whoever is involved, tumalize hiyo kazi. Na hiyo mambo umesema ya barabara, get it from me, they will be done.
Asante sana.
Hakutakuwa na kesi.
Thank you.
Asante sana. God bless you.
Asante sana.
Bas, wacha bas tunaenda kumalizia sasa. Wacha kwa sababu nimesikia kuna bursary check hapa, kabla hatujapeana check ya bursary ambaye ni ya mheshimiwa, wacha tusalamiwe na leader of majority Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
He andũ a Mwea nĩguo mũkumĩrĩte nĩ kũrĩa guo no maitho mũndũ arona na moko nĩguo mumĩrire nĩ ũndũ wa bottom thĩ tũtiamwĩrire bottom up thĩ tiguo twamwĩrire bottom up ĩyo twamwĩrire thikĩrĩriai nĩ mũgũthikĩrĩria nĩyo tũkire ũmũthĩ nĩ ũndũ wayo nĩ gĩtũmi si amewapanga panga kwa group zenyu he group cia anake aitũ cia boda boda he group cia atumia nginya cia arĩmi nĩguo nigetha group-inĩ icio muone support thoko icio mwaigua Deputy President akĩgweta thoko icio cirakwo nigetha ahũri a biacara a Mwea wakorwo thoko yakwo haha Ngũrũbani thoko ĩyo ndĩkaume mũndũ Nairobi oke aige storo hau ndĩtiguo mũtumia kana mwanake wa gũkũ Mwea atuĩke empowered oke gĩkundi-inĩ one mbeca nĩgetha ongerere itoko akorwo ararĩ wa mwarĩro akorwo ararĩ hũka one mbeca cia kũiga storo kũ thoko-inĩ icio Deputy President auga githĩ tiguo twĩ hamwe andũ aitũ kwoguo ũmũthĩ o ũguo Deputy President auga ũrĩa Wangũi Ngirici auga ũrĩa Mĩri atwĩra tũtinoka siasa, si ndio? Najua kuna wengi wangetaka tukuje marumbano ya kisiasa, lakini vile naibu wa rais amesema We have no time for empty rhetoric and empty politics. Sisi tunataka tuzingatie yale mambo tuliwaambia, sababu wakati tulisema tutawasaidia ili tujikuze kutoka chini kwenda juu, bottom up, hiyo haikuwa empty rhetoric. Na ndiyo maana rais amezingatia mambo ya masoko, mambo ya kilimo. Githĩ tiguo? Githĩ mwĩrĩ wa Mwea ndaria ũhoro wa mũcere? Thĩ ndaria ũhoro wa mũcere? Thĩ tiguo? Mbeca ciumaga kĩrĩmo-inĩ kĩu kĩa mũcere gũkũ, nĩguo? Wangũi atwĩra gũtirĩ taũni ĩ economy nene, ĩ GDP nene Central gũkĩra Ngũrũbani nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũcere. Githĩ tiguo? Nginya njikarĩte haha ndĩraigua mbicũri ĩkĩnunga. Nĩguo? Nĩgetha tũtigĩre mũrĩmi nĩ ona onake mbeca na thoko icio. Gũkũ tuonire ithe gũtirĩ mũthuri wa gũkũ na ndamuona wa Nice City. Si iko hapa Nice City? It is possible each of our towns Kirinyaga ikuwe na city kama Nice City tukifuatilia ile masoko inafanywa. Therefore, Your Excellency, mimi wacha nikuambie ile kazi mnafanya na rais na mheshimiwa wetu wa hapa Mwea, musisitishe, si ndio? Tuendelee kuzingatia mambo ya mwananchi, si ndio? Sababu mwishowe, baada ya kila kitu tunasema, baada ya miaka 5 tutarudi kwenyu kupiga siasa, na siasa sio marumbano ya kelele na matusi. Ni siasa tuje tuulizane, wewe tulikupea kiti kama mbunge wetu, kama Mary, umetufanyia nini? Si tumeona Mary ametoa watoto kwa madarasa mazee hapa. Ndaigua irathi ici ciarĩ cia detention camp, nĩguo? Rĩu ici githĩ ti irathi Mary atwakĩire? Anafanya kazi hafanyi. Githĩ ũcio tiguo wĩra twamũthurĩire? Nginya president, kila kiongozi tutaulizana baada ya miaka 5, kazi gani umetufanyia? Kweli si kweli? Hapa katikati marumbano ya siasa, wale wanataka kufanya, sisi hatuna vita nao, si ndio? Wale wanataka tushindane na matusi, wao watusiane, sisi hatuna na matusi. Wale wanataka marumbano kwa mazishi na wapi, kwa harusi, hatuna shida. Wapigane kwa mazishi, wapigane kwa maharusi, sisi tuzingatie mambo ya mwananchi wa kawaida. Baada ya miaka 5 kila kiongozi akuje na report from here. Niĩ ndakorwo wĩra wakwa nĩ irumi, githĩ ndigagĩthiĩ irumi-inĩ? Ũrĩa ũngĩ akorwo wĩra wake ta Mary nĩ gwaka irathi, githĩ ndagagĩũka muone irathi? Nĩ mwauga Deputy President acoke gũkũ? Arĩcoka atuongerere irathi na president yoke nake ake administration block nigetha nginya cukuru ĩingĩrio rami na kabro. Sio ndio mambo? Mwathani amũrathime. Na ũmũthĩ ũguo ndauga tũkire nigetha tũteithanie na inyuĩ. Thoko icio cirakwo icio Deputy President auga tutigatuĩke tu atĩ thoko icio citikona ahũri a biacara aku. We wona mbeca iria ũkuona gĩkundi-inĩ kĩanyu, Mary amepanga vile naibu wa rais ameahidi, wale ambao group, sababu Mary ametuambia mko sub counties 2, groups ni mingi, tuko tayari kurudi tena na tena na tena, si ndio? Ili tuchangie groups mupate pesa ya biashara. Ate mbia ciake? Mbia ciake? Nĩ githĩ mũtirĩ Agĩkũyũ? Githĩ ona we to Mũgĩkũyũ witũ? Kana nĩ jirani yanyu haha Tharaka Nithi? Nĩ jirani yanyu? Nĩ witũ ũyũ? Nĩ witũ? Ũyũ nĩ witũ? Profesa nĩ witũ? Kindiki nĩ witũ? Nĩ araigua ũrĩa ndĩrauga? Mũtikĩmuonie kana wanyu na moko ũguo nyone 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 nyone.
Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, vile nimesema wewe ni wetu, tunakupenda na ujipange vizuri sababu ya hapo mbele.
Nimesikia kila kitu.
Kanona gĩtĩ gĩkĩ thiĩ Meru he thĩna.
Nimesikia.
He thĩna mwaka ũngĩ.
Tena.
Githĩ ndakageraga o haha. Akĩgera haha agatiga kĩrĩa egũtiga. Agĩcoka akiuma Meru agĩthiĩ Nairobi agatiga. Tũmũnyitĩrĩre. Mena William Ruto. Asante.
Thank you very much. Unajua leader of majority natoka pale Kiambu. Mimi barabara naipita kila wiki.
So mnaelewa. Hata yule mkombozi mtu ya nice nimemwona hapa. Mimi nasimamanga hapo hapo sana karibu kila siku. So nataka next time unipangie wale wamama wanauza mchele pale, niingia hapo namna hii namna hii, tupangane nipate mchele ya kutosha ya kupeleka nyumbani huko. Si namna hiyo? Hata leo wacha nione kama itawezekana. Isipowezekana nitakuja Saturday. Si nimesema Saturday niko hapa Central. Naweza kuja na barabara. So andũ aitũ nĩtwakena mũno. We wish you all the best. No, before we give you message ile tumekuja nayo ya kusaidia akina mama na hiyo vikundi iko hapa. Mheshimiwa alisema kuna check ya bursary. Nindamuthokia Mheshimiwa Mary wa Maingi atwire mugambo umwe na tunengere check tunenganire ya bursary. Mheshimiwa Mary Maingi, wapi nduru ya mheshimiwa? Kwa hiyo ndio sema kitu kwanza.
Mwea hoi umuthi ndina ceki ya basarĩ, ndina ceki ya basarĩ, no mbere ya mbeanĩte ceki ya basarĩ nĩ ndĩrenda kũmwĩra kaũndũ kanini. Rĩrĩa mwathurire rĩ, kũ wĩra mwambĩire? Mwambĩire wĩra ndiĩ ndĩmũthomithĩrie ciana, ndiĩ ndĩmwakĩre irathi, ndiĩ ndĩmwakĩre mabarabara, ndiĩ ndĩmwakĩre marĩa mangĩ, ndĩmwakĩre nginya maobici ma civil, kana mwambĩire wĩra wa kũthiĩ kĩherehere? Mũkwenda atĩa? Mũkwenda wĩra kana mũkwenda kĩherehere? Kazi iongee. Nĩ mũkũnyitĩrĩra? Okorwo nĩ mũkũnyitĩrĩra, nyoniai na njara. Nĩ mũkũnyitĩrĩra President William Ruto? Mumenye mbeca ici ndĩramwandĩkĩra nacio thukuru, gũtĩ mbeca ciakwa ndĩraruta nyũmba, mbeca ici nĩ cia thirikari. Nĩguo thitima ĩno ndĩramwĩkĩrĩra, mumenye ti mbeca ciakwa ndĩraruta nyũmba, ndĩramwĩkĩrĩra thitima na mbeca cia thirikari. This is evidence enough that there is a government in place, a working government that is delivering. Nĩguo kana tiguo? Thirikari ĩvo kana ĩtĩvo? Ĩno ceki nĩ ceki ya milioni 80 ya bursary, 80 million. Tũrauga 80 million o mwana o mwana wa day school, gũtĩ mwana atekũbewa 3,000 wa day secondary school. Ciana cia boda nacio cikũbewa o mwana o mwana 5,000. Ciana cia university na tertiary institutions nacio cikũbewa 7,000 mũgwanja. Ndeto teyo mwamĩonire rĩ? President, deputy president ta ũyũ mwamuonire rĩ? Mũrĩ mwacererwa nĩ deputy president ũngĩ? Ũyũ okĩte gũkũ maita mathatũ. Kũbĩndĩ ararĩ prisons, rĩu e gũkũ, na kũbĩndĩ arĩ Kandongu maita mathatũ na mĩaka 2 deputy president. Ona kũ rĩmwe ndariganĩrwa rĩrĩa tũrarĩ Ahiti Ndomba, rĩu nĩ rĩrĩ nĩ rĩa kana. Arĩa angĩ mokĩte maita maigana? Mũrĩ muona deputy president ta ũyũ? Nĩ mũkũnyitĩrĩra deputy president? Nyoniai na njara atĩ nĩ mũkũmũnyitĩrĩria. Asante, asante, tunawapenda sana, na check ndio hii ya bursary.
Hai, hai, hai. No tuthiĩte wega. Wĩra warie. Wĩra warie. Ama namna gani? Aya, now, rĩu rĩ, kwa sababu ya akina mama wetu wale ambao wako na vikundi hivi, Tuliambia rais tunakuja hapa, akasema anawasupport, anasupport vikundi, hiyo ndio bottom up, na amenituma na shilingi milioni 3. Na mimi kama deputy president vile vile nimewaletea shilingi milioni 2. Si namna hiyo? Wapi leader of majority aseme ameleta nini? Wapi mheshimiwa? Wapi tumalize hii kazi na siku 2? Wapi ile kikapu? Mweke hiyo pesa huko, sio lazima mweke hapo, na mwachie Mere hapa, atapanga. Oh, kuna mheshimiwa ako hapa, kuja mheshimiwa. Kuja usalamiane, kuna MCA ako hapa. Wapi Bosco? Wapi makofi ya Bosco? Dakika moja, sema kitu Mheshimiwa Bosco.
Jesi Murega. Mimi naitwa Bosco na tunajuana, nimekuwa nikisimamia vijana, the nominated MCA who represents the youth County Assembly of Kirinyaga, and again the UDA coordinator Kirinyaga Central, Your Excellency. Na mimi hebu niombe kitu moja, Your Excellency. Hii stadium ya hapa, kutoka hapa you have like 1 kilometer, kuna stadium hapo ilifunguliwa. Hiyo stadium imemalizika na vijana wetu tuko na timu mbili ya Kirinyaga Stars na Fortune Sacco. Our home ground, it's very unfortunate, our home ground iko Embu. Tunaacha stadium hapa ilitumia mabilioni na haitumiki. So Your Excellency, tunakuomba hiyo utusaidie tupate. Thank you so much.
Thank you very much. Thank you very much. Sasa vijana, vijana oi. Vijana oi. Si umesikia Mheshimiwa Bosco amesema stadium yetu ya Wang'uru bado haijafunguliwa. Mimi nikitoka hapa naenda kutafuta mbinu zote. Wale ambao wanashikilia stadium waachilie, ipeanwe, yaanze kutumika mara moja. Nikirudi hapa kama itakuwa weekend, tuende tukaangalia mpira hapo. Bas, umesikia pesa ya rais imefika 3 million. Pesa ya deputy president 2 million. Leader of majority, tangaza.
Asante naibu wa rais. Ate mbia cia president nĩ cigana? Milioni cigana? Ĩ cia deputy president? Rĩu niĩ ingĩruta igana nĩ rĩega. Ĩ merĩ? Ĩ matatũ? Atĩ ndute cigana? Milioni 1? Ĩno milioni 1.
Thank you very much. Chukua hizo zingine. Chukua hizo zingine. Sio ni milioni 6? Si imefika 6? Wapi Wangui Ngirici? Ama nani mwingine haja? Ama nani mwingine hajafanya? Kuja. Wapi? Hiyo inaitwa Mheshimiwa Gitari. Mheshimiwa Gitari 100,000.
Your Excellency, kamshahara ni kidogo sana yangu. Eh?
Haya. Wangui Ngirici anajipanga hapo 200,000. Lakini anasema anaenda kuongezea another 100,000 ifike 300,000. Haya, huyu murata wakwa eta Wanjiru Mkombozi. Nemo moi. Nemo moi. 50,000 shillings, makofi. Kuna mtu mwingine hajatoa pesa ama twende? Mary. Mbona nikasahau Mary?
Nyongerere mbeca kana ndikongerere? Nyongerere cigana? Atia ta cia president. Reke nyongerere 500 tondu ndiromo 500,000 nicio ndongerera.
Eh.
Asanteni. Huku nipanga.
Haya, Mary Mainge 500,000. Mary. Haya. Wapi? Bas, mimi nawashukuru sana. Nawatakia kila laheri. Mimi narudi hapa mambo ya bodaboda one of these fine days. Si namna hiyo? Na akina mama pale wa nice, mimi nakuja kusimama hapo, tupangane hapo. Si namna hiyo? God bless you and keep you. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda sana. We love you.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, tafadhali kabla uondoke, tuko na zawadi kutoka kwa wamama wa Mwea ambao wanaomba angalau uende uonje, alafu uwatafutie soko. Wapi shangwe na vigelegele? Asante sana. Huo ni mchele ambao ni mchele spesheli wa Pishori, mchele kutoka Mwea, mchele wa kipekee. Tafadhali nitaomba usalie jukwani tuweze kupewa wimbo wa taifa. Tusimame sote imara tafadhali. Tutulie tuliko, na kama umevalia kofia sio rasmi naomba utoe. Studio, natumai tuko tayari kwa wimbo wa taifa letu la Kenya. Asante, tafadhali tuketi. Kuna shughuli moja kidogo imesalia. Tuketi tafadhali. Tuketi kwa heshima tafadhali. Aya, nimefahamishwa dakika moja mtaongeleshwa. Tutulie kwa dakika moja, tutulie kwa dakika moja tafadhali, kwa heshima. Tuwe watulivu kwa sababu ya shughuli moja ambayo imesalia. Studio, tupe kibao tukisubiri shughuli hiyo. Studio, tupe kibao tafadhali kwa heshima. Officer, ongeza volume studio.